Tuharakishe jameni. Moses Kuria. Moses Kuria.
Yes guys, welcome back to our YouTube channel. Mambo yamechemka upande wa Meru County. Guys, stima imepotea lakini lazima nikupashe mambo ambayo yameweza kuchemuka pale. Professor Kithure Kindiki guys, and Moses Kuria, Economic Chief Advisor wa William Samoei Arap Ruto, wamekuwa upande wa Meru County. And ukweli wa mambo ni kwamba hao majamaa washa realize ya kwamba Raila Odinga anaenda kuexit broad-based government. So Moses Kuria amemake a statement ambayo William Ruto anytime from now atakuwa na fire out. Unaona watu wangu? Na alikuwa anazungumza in front of the deputy president Professor Kithure Kindiki kwamba Raila Odinga wakati ambapo atakuwa ni exit broad based government, yeye ndo wakati pia atakuwa anachomoka. Huyu ni Moses Kuria guys. Na nilikwambia kwamba Moses Kuria huwa ana predict. Unaona watu wangu, huwa ana predict nini inaenda kufanyika. Na amekuwa akitupatia predictions na zimekuwa zikifanyika. Na and I want you just to listen jinsi ambavyo mambo yamechemuka watu wangu, ensure kwanza umelike video ili kuonyesha kwamba una support hii channel. Na anasema thanks so extensive kuendelea kusupport hii channel. Nyinyi ni watu wa nguvu. Zile moments tena unaenda kulike hii video, acha Mungu aweze kuonekana na kutetea. Kwa hivyo guys, without wasting time, kumbuka nilikwambia kwamba huyu Professor Kithure Kindiki ni William Ruto anampatia hii test ili aweze kuonekana iwapo anaweza kuwa na win ama amewin support ya watu wa Mount Kenya. Unaona Professor Kithure Kindiki ndo anatembea upande wa Mountain yeye peke yake, baada ya William Ruto kuwa heckled plus Kimani Ichung'wah. Saizi ni Professor Kithure Kindiki peke yake amewekwa kwa test, na leo amekuwa ameaccompany na Moses Kuria. And Moses Kuria amefanya drama in front of the deputy president. First of all guys, sikiza jinsi ambavyo Professor Kithure Kindiki alikuwa na attack Rigathi Gachagua. Na kwa hiyo attacking, kumbuka residents wa Meru County now wanatambua ya kwamba the only person anafaa awe ndani ya serikali sahi, ndani ya ofisi kama deputy president ni Rigathi Gachagua na sio Professor Kithure Kindiki. So wakati ambapo Professor Kithure Kindiki alikuwa na attack Rigathi Gachagua, hawa residents walikuwa wanapiga kelele, kiosk zilikuwa pale kwamba tunajua Rigathi Gachagua hatukujui because mahakama ilishafanya uamuzi wake. Unaona watu wangu, sikiza mambo.
Mheshimiwa Eric Wamumbi. Hata nimewacha kuhesabu zilikuwa 8, 9, 10. Tunaendelea. Hii ni kazi nzuri. Mwisho kabisa, ndugu yangu Moses Kuria, 2 minutes, salamiana. Wapi makofi ya Moses Kuria? Bas. Asante.
Asante sana Mheshimiwa Makamu wa Rais, dada yangu Betty na watu wa Kigumo, muriega muriega rĩngĩ. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe tũgethe thĩna ciarera-inĩ. Asante sana. Kwanza pole, niseme pole Mheshimiwa Makamu wa Rais, tulikuwa na shughuli nyingine huko Nairobi, na nimesema hata kama nimechelewa lazima nifike hapa Kigumo. Unajua wakati mzee Jomo Kenyatta alipotoka jela, watu wa Kiambu walikataa kumuondokea kiti ya ubunge. Yule aliyemuondokea kiti ya ubunge ni mzee alikuwa anaitwa Kariuki Wanjiri, si mnajua? Na ni wa wapi? Sasa mimi kama nimetoka Gatundu ninakuaga na deni yenu na sijui nitailipa miaka ngapi, na ndio nimesema lazima nifike hapa Kigumo. Watu wetu kaide mwaririe na rugera twaragia ndimwire atiriri, nitwathuranire, nitwathuranire kana tutiathuranire? Nitwathuranire kana tutiathuranire? Umuthi ũngĩthiĩ nduka-inĩ ũgũre nguo yage gũkũigana, mũndũ nĩ acokagia, nĩguo ũkanengerwo ĩngĩ kana ũgacokerio mbia. Ũmũthĩ rĩ, ona mũngĩka atĩa rĩ, kura iria mwaikirie no mũcokerio? No mũcokerio? Kura nĩ nguo. Rĩu ona twaimbia iromo rĩ, nĩ tũraiguithania andũ aitũ, kana tũrakare rĩ, kana twĩke atĩa rĩ, gũthurana nĩ twathuranire, nĩ twambe kĩrĩa twathuranire tuone baida ya maũndũ marĩa twathuranĩire, nĩguo ũcio nĩguo ũgĩ.
Na niĩ he mũndũ ũngĩ ũrathiĩte kuga atĩ ndabutirwo wĩra wa mũtumia atĩ ngĩandĩkwo wĩra wa maid. No sawa, ka wĩra wa maid atarĩ wĩra. Wĩra wa maid ti wĩra. Maid nĩ mũndũ kana nĩ nyamũ? Niĩ ndatuĩka maid, ciana iria nderirwo ndere no iria ndaciarĩte ĩrĩa ndarĩ thirikari-inĩ. Koguo no nginya ngorwo na ngoro ya ciana na ndĩcirere nĩguo tũteithie president, tũteithie deputy president, tũthondeke maũndũ ma kĩrĩmo gitũ nĩguo kahũa for the first time, for the first time tũrarĩhwo ciringi 145 na cigana na ithano nĩguo andũ aitũ tũtiambe tũhĩge, twambe tũikie kĩrĩa tũraikia kĩ mũhuko. Ndĩkie na kũmũria atĩrĩrĩ, mũndũ wĩtagwo Raila tũraga tũhũranaga nake rĩ, nĩ mũndũ mũkĩgu kweri? Nĩkĩ areka thirikari-inĩ? Niĩ ngaima thirikari, Raila ima nĩguo tondũ ndirĩ mũkĩgu. Aikara hau na niĩ ngeka atĩa? Akũra maitho na niĩ ngeka atĩa? Kĩrĩa ararĩa na niĩ ngeka atĩa? Kĩrĩa aratwarĩra nao andũ ao na niĩ ngeka atĩa? Ngai twamũrathime na amwĩke wega. Asante sana.
Thank you. Thank you. MCA wetu, on behalf of MCAs, tufungie hiyo mkutano dakika 2. MCA na wale wengine wasimame tu hapa, talk on their behalf, they are coming. Anza.
Andũ aitũ nĩ tũkenete?
MCAs wakuje, nilikuwa nimewa introduce. Endelea mheshimiwa.
Okay. Thank you very much, our Deputy President, our guest today. We are so happy for you coming na tumefurahi sana. Andũ aitũ nĩ tũkenete? Nĩ mũkenete andũ aitũ? Nĩ mũitũ mũtiũĩ Karo? Karo etamu maita matatũ, no he kĩndũ ingĩka mahĩtia mũno ingĩgirĩrĩria maendeleo ta maya marehwo gũkũ, ona Ngai igũrũ no anjohere. Ndĩraigire megũka gwakwa na nĩkĩo twĩ gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ twĩharĩirie.
Sababu watu wetu wako kila mahali. Nilienda kule Lamu nikakuta iko wa Meru, iko wa Kikuyu, nusu ya county. So hii mambo ya ukabila tupunguze, tujenge umoja wa taifa. Huyu jamaa yetu anasimama huko Nyali, tutamsukuma kumsukuma, si namna hiyo? Tumsaidie tusimsaidie? Asaidiwe. Tuko pia na Honorable Beatrice Karwitha ambaye juzi, mnajua Beatrice Karwitha, huyo mama alikuwa amesimama hapa. Saa hii tumemweka kwa ile task force ambaye rais amechagua ya kupigana na vita ama wale ambao wanaumiza akina mama, gender violence, kwa sababu imezidi. Huyo msichana wetu Meru kutoka Imenti North ako kwa hiyo task force. Kwani mnauliza alifika hivyo namna gani? Kama kwenda kuria na hata kinyangile nao? Si mnaelewa? Si mnaelewa? Hata huyo deputy governor si juzi alikuwa kwa ile IEBC panel. Kama kwenda kuria na hata kinyangile nao? So sisi hatuongeangi mambo mingi kama watu wengine hapa wamejaa kiburi na kazi wamefanya ni kidogo. Now, Governor of Meru, Mutuma, kuja utusalamie. Wapi nduru ya governor wetu? Wapi makofi ya governor? Bas. Lakini tuko na kazi, mimi na rais, kwa sababu vijana ni 8 na kiti ni kimoja. Kiti itachukuliwa na kijana mmoja wa upande na I'm assuming we are all agreed that we will field all the 8 candidates in our party. Si namna hiyo? Si chama ya serikali. Lakini kiti ni moja, 7 hawatapata.
Sasa nimekuja hapa kusema hao saba ambao watabaki wote muniletee, nitawaweka kwa serikali. Si namna hiyo? It's as simple as that. Simple. It's only one who will become MP. The rest mulete. Wazee waniletee. Hata mkitaka kuleta huko kwangu Mukothima, muniletee hapa. The seven of them. Muniambie sasa Deputy President, hiyo ndio mzigo yako. Njogu nile magwa imeguongo. Bas, so mimi nitabebana na hao saba, nitawatafutia viti kwa serikali au sort them out. Serikali inatosha watu wote wa Kenya. Na wa Mbeere ni wa Kenya. Kweli si kweli? Kwa hivyo that is the assurance I want to give you. Lakini jameni, msituangushe. Msiangushe rais, msiangushe mimi ni jirani yenu hapa. Sasa mkiniangusha mtapitia wapi? No, hata huko Nairobi heshima itakuwa kweli? Yaani majirani wangu hapo tumeshindwa kuelewana, ati sasa candidate atoke msituni huko. Sasa sitakuwa ngumu. Sasa mjue kama mnataka tuendelee, munisaidie tu ndio tuwe na heshima, tuheshimike na Kenya ile ingine. Kwa sababu hii ni nyumbani. Yeah, msifanye mambo ingine hapo ituaibishe. Because sasa mkituaibisha hata kuvuka Rupingasi nikienda Nairobi itakuwa ngumu. Nitakaa tu huku. Nitakaa huku hii kona tu. Yeah. Lakini najua mtaniangusha, mtaniangusha. Mtaniangusha. Mkangwethia. Are you sure? Sasa mimi nangojea IEBC itangaze. Ikitangaza mimi nakuja kukaa hapa. Na sitakuja kukaa hapa ati kusema ni huyu ama ni huyu. Ni kusema can you agree? Once we agree ule candidate wetu, kabla tupige kura hawa saba tuwe tumewasort. Si namna hiyo? Alafu sasa tuende kwa debe tukiwa team moja. Tutashinda ama hatutashinda? Tukashinda kama tutishinda? Wacha nione wale wanasema kiti ya Mbeere North itabaki kwa serikali. Very good. Ya mwisho. Ya mwisho. Mheshimiwa ambaye atachaguliwa, Waziri Ruku na wale wengine ndugu zetu viongozi wa ngazi tofauti wale tutaweka kwa serikali. Na already kwa ofisi yangu huyu Josephat Kithumbu nimempatia kazi kubwa kwa ofisi ya Deputy President. Si umeona nimeanza already kuonyesha ishara mzuri? Si namna hiyo? Si ni wa hapa Mbeere North. Sasa huyo kama sikumpatia kazi angekuwa anasimama sahi. Pale Mbeere South kuna mama alikuwa hapo deputy governor zamani anaitwa Dorothy Nditi. Dorothy Nditi is a senior officer, very senior katika ofisi ya naibu wa rais wa Kenya. Si namna hiyo? Kwa sababu ile ofisi ni ya Kenya. Ukienda hapo utapata Wakikuyu, utapata Wakalenjin, utapata Wajaluo, utapata Mijikenda. So Wambeere wakiwa hapo kuna makosa? Iko makosa Wambeere wakiwa pale? Yes, najua sasa wataziambia, oh, umepea hao ni majirani wako. But they are also Kenyans. Na our office is very diverse, all communities represented. Ndio nawaambia msijali, hao wote saba ambao labda hawatapata safari hii, tutawatafutia nyadhifa kwa serikali, wangojee, labda siku ingine Mungu atajibu maombi yao. Because you have only one leader at a time. All of us cannot lead at the same time. Niguo andu aitu ya mwisho, Mheshimiwa Ruku, Mheshimiwa mbunge ule atachaguliwa na wale wengine, tuko na kibarua. Tuko na kibarua. Kibarua, nashukuru vile Mheshimiwa Ruku amesema. For the last 2 years, serikali ya William Ruto kuna mambo imefanya hapa Mbeere North. Maji ya Kanyuambora irrigation 280 million. Mimi mwenyewe nimekuwa hapo. Iko karibu kukamilika.
280 million. It is ongoing. Mheshimiwa Ruku has talked about other rural electrification programs in different parts, and the next MP will pick from where Mheshimiwa Ruku has left. But for the last 2 years, kwa miaka miwili ambayo imepita, tulikuwa na changamoto za kiuchumi. Uchumi haukuwa mzuri sana. Shilingi ya Kenya ilikuwa hafifu, bei ya unga ilikuwa juu kidogo, about 250 per 2 kilos. Fertilizer ilikuwa juu. So pesa ya Kenya ile nyingi tulitumia kusuluhisha bei ya bidhaa muhimu iteremke, afadhali iteremke kidogo, na vile vile kulipa madeni ili nchi yetu isikuwe na mambo ya kukosa kulipa madeni ya kigeni. Lakini sasa mmeona shilingi ya Kenya imekuwa thabiti. Ile ilikuwa shilingi 167 kwa dola, siku hizi for the last one year ni shilingi 128 kwa dola. Ile unga ilikuwa 240, 250 ya kilo 2. Siku hizi ni about 150, 155 hapo 160, lakini tunataka kuiteremsha ikuje 100 or even less than 100. Petroli ilikuwa 217 per liter. Watu Namanga walikuwa wananunua mafuta kule Tanzania, Moyale walikuwa wanatafuta Ethiopia, Busia walikuwa wanatafuta Uganda 2022. Today tumeteremsha by about 43 shillings. Mafuta sasa iko 165, 166. Tunataka iteremuke mpaka ifike about 150. Lakini kwa sababu sasa uchumi umeanza kuonyesha dalili ya kuimarika, niko hapa kuwatangazia program ya barabara sasa imerudi. For the last 2 years hatukuweza kutengeneza barabara, sasa tumerudisha program ya barabara. Barabara yetu ya Kanyuambora, Kamumu kwenda Kagere, si inaendelea saa hii? Imeendelea, inaendelea ama haiendelei? Si inaendelea kujengwa? Hiyo kazi ni kazi ya serikali ya William Samoei Ruto. So si vyema mtu kukuja kuchochea watu ya Mbeere North ati hakuna kitu hii serikali imefanyia watu ya Mbeere North. Ile barabara ambayo ilikwama yote Embu County na sehemu zote za Kenya, Mungu ametujalia sasa tuko na pesa ya kukwamua, kujenga na kukamilisha barabara hizo kabla ya mwaka wa 2027. Na wakati tunakamilisha hizo barabara, huyu Ruku alikuwa ametueleza na tukakubaliana na yeye akiwa mbunge. Sasa amekuwa waziri, ako hata na nguvu mara 20. Rĩu Ruku i waziri ena vinya ta njogu. Sasa mheshimiwa, Gikuyari, Kirie, Muminji, Ishara, liwe liwalo, juu chini, kushoto kulia, mbele nyuma, lazima tuanze ujenzi wa hiyo barabara kabla ya 2027. Will as many of that opinion say aye? Contrary opinion say no, the ayes have it. Thank you very much. Kwa hivyo watu wetu msiwe na wasiwasi, hiyo barabara tutaisukuma. We will get money for it. In a few months, mimi na Ruku tutaleta contractor hapa. Kwa sababu hiyo ndio kazi ya wale ambao Mungu ametujalia tumepata viti. Mimi ni deputy president. Nikisaidia Kenya, nisaidie Embu, nisaidie Mbeere. Ile nguvu Waziri Ruku amepewa, akisaidia Kenya pia asaidie hii sehemu yetu ya Embu na Mbeere. Na tukisonga hivyo tutakuwa sawa sawa. Mimi nimefurahi sana. I am so happy.
I feel so excited. Sasa tutawacha tungojee kidogo mambo ya by election itangazwe. Mimi nakuja kukaa hapo, nitaambia rais anipatie ruhusa miezi 3. Mimi sirudi Nairobi kama sina kiti ya Mbeere North. Mumesikia? Mimi sirudi Nairobi mpaka niwe na kiti ya Mbeere. Ya mwisho kabisa, Mheshimiwa Ruku, hao wazee wamekaa sana, so wakitoka hapa tuwapange.